Tumenunua ndege 6 mpya, lakini mnaona mabeberu wa ajabu ajabu wanaenda kufungua kesi. Walifikiri tutawalipa hewa. Tumesema tutaendelea na kesi. Watafungua nyingi tu, nyingine wamefungua Uingereza. Wasije wakawa wale wa kutangaza wakasema wao ndio wanatoa siri. Ni kitu kinajulikana. Tuliwahi kukodi ndege hapa ya ATCL. Tukaikodi enzi za wakina Mataka. Ilipofika hapa, ilipotua tu Dar es Salaam ikatakiwa kwenda service. Na haikwenda service. Wale wakawa wanahesabu hela zao kwamba tuna ndege tumeikodi. Wametushtaki kule Uingereza, wanadai bilioni 40. Kwa hiyo wakushtaki wapo tu. Ni jukumu sasa la wanasheria wetu wasimame imara kwa ajili ya Tanzania. Na nchi zile ambazo watu wanakwenda kushtaki, nina uhakika watatumia sheria zao na mamlaka zao kuhakikisha hizi kesi zinaenda haraka. Nimeshaandika barua kwa mfano kwa waziri mkuu wa Canada nikimwambia washughulikie hili. Haiwezekani ndege ikakaa kule miezi 6 wakati sisi tuitaka iwe inakuja kwenye uwanja wa Bukoba. Lakini hayo ni mapambano katika kazi kubwa tunazozifanya. Wa namna hiyo watakuja tu. Unaweza ukawa shambani unalima maharage yako vizuri, huwezi ukamzuia nyoka. Anaweza ukawa unalima hivi nyoka anapita miguuni. Huwezi ukakimbia shamba ukaliacha, utakufa njaa. Utamtafuta nyoka unamgonga kichwa, akikimbia bahati yake, wewe unaendelea na kulima. Kwa hiyo sisi tunaendelea na misimamo yetu. Ndege tumenunua na zitakuja. Nimeshamtuma kule mwanasheria mkuu, anapambana nao kwa njia ya kisheria. Niwaombe wanasheria wa Tanzania wasikae wanalalamika kwenye mitandao, waende kwenye kesi kule wakaitetee Tanzania, kwa sababu Tanzania ni ya Watanzania wote. Challenge kwenye maendeleo lazima ziwepo.